We Singam. We vipi? Mimi niko darasani nafundisha, naona wewe umetoka unarudi zako nyumbani. Kwa nini usikae usubiri watu wasome wamalize ndio urudi nyumbani?
Kusoma nini bwana, mnatuchanganya bwana.
Tunakuchanganya kivipi?
Sasa mwalimu, maandiko ya dini yanasema binadamu wa kwanza alikuwa Adamu na Hawa au Adamu na Eva.
Ndio.
Nyinyi darasani mnatufundisha kwenye history sisi tulikuwa masokwe. Sasa inakujaje hapo?
Singam, mimi ndio mwalimu wako Gervas aka Kaka G. Hilo swala halina ugumu kwa sababu ukishafaulu hii mitihani, baadaye utaendelea kidato kingine na kingine na kingine, utapata ajira. Sasa wewe ugumu unakuwa wapi? Kwa nini unakataa kuwa wewe zamani ulikuwa sokwe?
Mimi sio sokwe.
Mtoto ukaona
Mimi siendi bwana, kama mlikuwa sokwe wewe na babako.
Singam, unamshirikisha babangu kwenye hili. Babangu mimi alikuwa sokwe. Hii siwezi.
Allah. Allah.
Wewe, hebu njoo mpumbavu wewe. Nyinyi nimewapa shamba mlime tangu asubuhi mpaka jioni hamjamaliza tu. Nyinyi wanafunzi wa kizazi hichi mpoje? Zamani tulikuwa tunafanya kazi sisi nyingi sana.
Kwanza mimi mwalimu nina shida.
Amkia.
Shikamoo.
Marahaba.
Nina shida mimi, nataka niongee na baba.
Una shida gani wakati shamba hamjamaliza? Kwa unataka umwambie nini wewe?
Nataka nitumie hela matumizi.
Swala la hela. Mimi napenda sana wanafunzi wanaopenda kuomba hela kwa wazazi wao. Na hichi ni kishikwambi, ni simu tumepewa walimu bure Tanzania nzima.
Ndio.
Andika namba ya babako hapa umpigie. Sawa mtoto mzuri eh?
Sawa.
Umpigie kwa unyenyekevu.
Halo baba.
50,000.
Mimi mwanao Singam. Huku shule maisha magumu, kuniko naomba unitumie hela matumizi. Usitume kwenye namba ya huyu mwalimu, huyu anakulaga hela za wanafunzi. Kuna namba wakala mimi nitakutumia.
Mleta hiyo simu. Halo, mimi ndo mwalimu wake wa darasa, naitwa Gervas aka Kaka G. Naomba uitume hiyo hela yote. Mimi nitaitoa wewe.
Usitume. Baba usitume.
Usitume baba, usitume anakula huyo. We Singam, njoo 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 njoo. Njoo njoo njoo. Njoo we, njoo unajificha wapi? Njoo, panda huku juu. Jana nimetoa zoezi la English but leo today anaangalia madaftari yote sijaliona la kwako. Why don't you close your exercise book to the office there?
Sikia nikwambie mwalimu, jana daftari langu lile la English mama amefungia wateja wake maandazi.
Sasa mama yako anahusika vipi na swala la shule? You have to take me to your mama ring. Take this miguu, go there to your mama there.
Sikia nikwambie mwalimu, kama unatafuta kupasuka ndo hapo sasa. Kwa sababu gani? Baba ana wivu kinyama na mama. Tukisema twende pale, baba atahisi anatembea na mama, atakupasua.
Ona nibishia mimi mwalimu. You have to.
Kelele sasa unaongea una vituo. Sikia nikwambie, mimi unipangii, siendi nyumbani. Alafu sikia kitu kingine ambacho ukijui mwalimu. Mimi hapa niko mtaani ujue. Shuleni mnaninyanyasa, unaona? Haya, mtuko mtaani tena unanyanyasa. Hapa naweza nikakufanya chochote kile, nikakupasua na serikali hainifanyi kitu.
Don't teaching me kila mara every day.
Acha ujinga mwalimu.
Mimi Allah.
Allah. Nitakupasua.
Allah.